Hii inaweza ikawa kweli ni kwangu mimi binafsi yangu, kwa sababu kiukweli ratiba yangu ya kula kama imechange hivi, tofauti na zamani. Nilikuwa asubuhi lazima nipige chai, mchana lazima nipige menu ya mchana fulani lunch hivi, usiku lazima pia nijifumue msosi wa usiku, alafu ninge zangu labda ndichi kupumzika. Mimi kiukweli ratiba yangu kama imechange hivi. Sasa sijui kwa washikaji wengine. Hebu tupige story na baadhi ya watu tuone ratiba, je, iko kama zamani kwamba asubuhi, mchana, jioni watu wanaamsha ndichi, piga chanda, watu wanakula. Simple the boy hapa, break ndio time yake. Twenzao. Eh bana, mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Charles.
Charles nani?
Charles Hura.
Eh bana Charles, hivi ratiba yako ya kula wewe imekaaje?
Ratiba yangu ya kula? Lazima asubuhi nipike chai. Mchana nao nitakula chakula ya mchana. Ila kikweli sasa hivi hali ni ngumu ya maisha. Ndio maana naona tunapambana, ila tunatafuta angalau tupate hela ya kula.
Ratiba yako ya usiku kula ikoje?
Ya usiku? Usiku ratiba ya usiku sina lazima ule na kuna nini na ulale.
Au ulikuwa hujaitaja ndio maana kama nimeiuliza, kwa sababu unasema asubuhi na mchana tu.
Usiku lazima nile.
Na unatumia kwa siku kama shilingi ngapi kwenye upande wa kula?
10,000 kwa siku.
Hiyo ndo bajeti yake ya siku, shilingi 10,000. Au vipi? Asubuhi anapiga chai ya buku, mchana anapiga chakula 2500, usiku kutakuwa kuna chanda kimetoka kwenye familia. Ndio ratiba yake ya kula. Wewe hapo mshikaji wangu ambaye uko hapa sasa hivi, ratiba yako kwa siku je, ni ile ile ya zamani au tuwasikize na washikaji wengine? Inakuwaje mwanangu? Jana na leo zote siku.
Kama kawaida.
Si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Masudi.
Sema unatembea na bomu hapa. Nini?
Hii ni saa ya alarm. Unaweka alarm ili ajue saa, inamvutia mteja maana kwamba anajua anauza kitu gani.
Eh bana, hivi wewe ratiba yako ya kula ikoje?
Kwa siku?
Yep.
Mara tatu.
Na ni shilingi ngapi unatumia kwa siku?
Kwa siku natumia 15,000. Asubuhi nikitoka nyumbani naacha shilingi 10,000. Na kuishi nauli shilingi 2,000 kwenda na kurudi. Kujibanabana mimi huku kitauni natumia buku tatu tu kwa siku.
Ambayo buku tatu hiyo asubuhi unakunywa chai ya shilingi ngapi?
Ya 1,000. Mchana chakula cha buku.
Chakula cha buku ni chakula gani?
Anaweza akachukua hata chips kavu, ila msosi wa ukweli enda kula nyumbani tu. Kwa sababu tauni siwezi kupata chakula kile ambacho naona nitalizika zaidi ya nyumbani.
Sisi wote siku hizi tunakimbizana sana mtaani, si ndio? Hivi wewe binafsi yako wewe hapo wewe, ratiba yako ya kula ikoje?
Ratiba yangu ya kula niuze matunda nipate kula.
Hadi uuze.
Mbona niuze, kama sipouza sipate kula.
Hii imeanza lini hii ratiba yako ya kwamba hadi uuze ndio ule? Imeanza lini?
Imeanza kama miezi mitatu hivi.
Nyuma ulikuwa unaishije, ratiba yako ya kula ilikuwaje?
Nilikuwa nimeolewa na mume wangu.
Wewe ulikuwa unakulaje?
Nilikuwa ananipa mume wangu nakula.
Unakula mara ngapi kwa siku?
Nakula mara tatu.
Sasa hivi?
Sasa hivi nakula kutwa mara mbili au mara moja.
Na kwenye mara moja hiyo ulikuwa unatumia gharama kama ya shilingi ngapi hivi?
Natumia gharama kama 5,000 au 6,000 natumia. Najua kipato changu kidogo sio kikubwa. Ndio maana natumia hivyo.
Hivi ratiba yako wewe ya kula ikoje kwa siku?
Asubuhi chai na jioni.
Ukishapiga chai asubuhi mpaka jioni usiku hivi.
Yaani ukinywa chai asubuhi, si ndio? Labda jioni umekula tena. Jioni labda unakula matunda nini unalala.
Mchana pale vipi?
Mchana saa nyingine bize bize kula sio sana.
Hii hali imekutokea baada ya miaka mingapi?
Sasa hivi maisha magumu, inabidi upunguze kula kidogo. Unajua hela zenyewe ngumu sasa hivi.
Kwa hiyo tatizo ni uchumi kidogo.
Kidogo umeyumba, inabidi na kula kidogo kupungue.